Tuko na Jamal Mwambeleko ambaye yeye ameshawahi kucheza katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia akapiga katika klabu ya Namungo FC na sasa hivi anacheza kunako ligi daraja la kwanza au Championship kwenye klabu ya African Sport, na leo walikuwa wakitupa karata yao ya 4 ligi daraja la kwanza ambako walikuwa wakicheza na Transit Camp, lakini wameweza kupoteza mchezo huo, hivyo wanasalia katika msimamo wakiwa na pointi 4. Jamali, habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Mchezo umeonaje na nini hasa kimepelekea nyie kupoteza katika mechi hii ikiwa ni mechi ya pili mfululizo?
Kwanza tushukuru kwa mechi kuisha hivyo kwa sababu japo kidogo lakini pia lazima tukipokee. Kiujumla kwanza ningeweza nikasema siku zote unapofanya makosa lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo na tulifanya kosa ambalo lilipelekea timu mpinzani kupata goli ambalo mechi imeisha hivyo. Kwa goli hilo hilo moja tulijitahidi hapo na hapo kwa tujitahidi kidogo kutaka kusawazisha, lakini game plan ilikataa. Kwa hiyo mechi kaisha hivyo, tumepoteza kwa 1-0. Tunarudi nyumbani tunajipanga kwa sababu ligi ni mwendelezo na hii ni mechi ya 4. Katika mechi ya 4 tumeshapoteza mechi mbili, tumepoteza away. Kwa hiyo tunarudi nyumbani tunajipanga.
Unadhani wapinzani wenu sasa walikuwa bora sehemu gani na hivyo wakaweza kuadhibu kwa kipindi cha pili?
Nadhani katika mipira iliyokufa, kwa sababu ukiangalia kama goli tu ambalo walikuwa wamepata ni mpira ambao ulipigwa golini, kipa beki akadelay kuokoa, mtu tu akachukua akafunga. Mechi kaisha hivyo, hakuwa sehemu, hakukuwa na mipango mingi sana. Kwa hiyo tulikuja kwa kuheshimu na imetukost. Kwa hiyo
Baada ya kupoteza sasa michezo miwili iliyopita, matumaini yakoje kuelekea kwenye ligi hii, lakini pia mna matumaini ya kuendelea kupanda daraja ligi kuu?
ligi bado katika mechi 30 ndo kwanza mechi ya 4, kwa hiyo bado mechi 26. Sasa nafikiri katika mechi 26 hata timu ambazo zimecheza mechi za nyuma sidhani kama kuna mtu ambaye tumeachana sana. Kwa hiyo mwingine na 7, sidhani kama wengine leo wameenda wameishije au matokeo yao yamekuwaje. Kwa hiyo nadhani tunarudi nyumbani tunajipanga kwa sababu bado ni mapema sana. Bado ni mapema sana sababu ndio kwanza mechi ya 4. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri.
Una uzoefu wa mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, tofauti ya ligi kuu soka Tanzania bara na ligi daraja la kwanza kwa upande wako wewe ambaye umeshacheza kwenye ligi kuu?
Kiufundi wanatofautiana, lakini timu yote inapokuja, hata ile championship inapokuja katika viwanja kama hivi inajaribu kuonesha ubora. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tulikuwa tunajaribu kuonesha ubora. Wapinzani wetu hawakuwa wazuri sana kwenye mipira ya chini, hawakutaka sana kucheza mpira. Kwa hiyo na sisi ukiangalia timu yetu na watu wengi sana ambao wanajua kucheza mpira, tuna wazuri sana katika kupossess, tulijitahidi hivyo. Kwa hiyo ukija kimkakati ligi kuu ni lazima, ndo maana inaitwa ligi kuu na hii ni ligi daraja la kwanza ambayo ni championship sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia kimkakati utagundua kwamba tactics sana ama ufundi mwingi sana utapata ligi kuu, lakini huku ni ufundi lakini bado hujafikia ule katika level kama ligi kuu.
Kama mchezaji ambaye umeshapitia Simba Sports Club, zikoje kuelekea kurudi na kutamani katika Simba Sports Club?
Kikubwa ni ku maintain hiyo career ama kulinda iko kipaji, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi sana ambao wapo katika championship au ambao wamewataja, sidhani kama walikosa timu za kucheza katika ligi kuu. Kwa hiyo ile tu nadharia mtu kusema kwamba anataka ku maintain career yake na anataka kulinda iko kipaji, hawezi kuendelea kucheza ligi kuu kama anakosa hiyo nafasi. Na ukiangalia hii championship sasa hivi ina ushindani mkubwa sana, ni sawa sawa tu na ligi kuu. Kinachotofautiana sana ni mashabiki labda tu, kwa sababu ukija huwezi kupata hiyo idadi kubwa kama mashabiki ambao wapo katika ligi kuu, lakini ukija katika championship mashabiki ni wachache, lakini mpira ule ambao unachezwa pale katika uwanja ni ule ule, unatofautiana sehemu ndogo sana na ule wa championship. Kwa hiyo wachezaji wote hawa ama wachezaji sisi au na hao wenzangu wengine ambao walikuwa katika Premier ambao kwa sasa wamekuja katika championship, sidhani kama wana kitu kingine wanatafuta zaidi ya kuchukua hizo timu ambazo wanacheza kuzipeleka sehemu nyingine.
Unawish kurudi Simba Sports Club msimu ujao?
Muda bado, muda ukiwadia kila kitu kinawezekana, na siku zote tupo hapa kwa ajili ya mafanikio. Hamna mtu ambaye hataki kwenda timu yote ile kubwa, kila kitu kinawezekana. Muda tu ukifika huwezi kushindana na muda.
Umemiss nini kutoka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Sana sana tu labda hiyo kucheza na wachezaji wengi sana, kucheza na wachezaji wengi sana, wachezaji wengi sana wa nje, sababu wao wanaleta changamoto sana, wanaleta changamoto kwenye Premier League. Kwa hiyo naweza nikasema kikubwa ni hicho. Huku Championship wapo wachezaji lakini sio kwa idadi ile kama ambayo ipo katika Championship.
Kesho waajiri wako wanacheza mechi ya marudiano dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Una lipi la kuwaambia kuelekea katika mechi hiyo?
Niwatakie tu ushindi, japo hamna mechi rahisi, kwa sababu kama yeye pia alifanya vizuri ugenini, hata ambao wanacheza nao pia wanaweza kufanya vizuri pia hapa. Cha muhimu timu tu, na imani timu wamejiandaa vizuri, na kwa sababu wanacheza nyumbani, kwa mashabiki wapo, wanacheza katika ile ya nyumbani, nadhani watu watawasupport vizuri na wataibuka na ushindi.
Asante sana.
Shukrani.